Ndivyo hali ilivyokuwa mapema leo katika mahakama ya Shanzu, kaunti ya Mombasa. Wafuasi hawa wako katika hatari ya kupoteza maisha yao, kwani wamesusia kula kwa zaidi ya siku 10. Ukosefu wa kula umesababisha wadhoofike kiafya na wakose hata nguvu za kutembea. Baadhi walipoteza fahamu. Kiongozi wa mashtaka Jami Amin amesisitiza haja ya wafuasi hawa kupata ushauri au kulazimishwa kula chakula kwa kuhamishwa hadi katika seli za magerezani ambako sheria itawalazimu kula chakula.
They do not need strictly a court order for that, but it will be good for the court to be aware that even as they go to prison, that section may become applicable.
Na kama hawaku cooperate, then unaweza kuelekeza sasa.
Ombi hilo la kuwahamisha limepingwa vikali na Mackenzie na wenzake waliopewa nafasi na mahakama kuzungumza, huku mawakili wawili wa Mackenzie, Elisha Komora na George Kariuki, wakijiondoa katika kesi hiyo wakidai kupokea vitisho. Sasa Mackenzie amesalia na wakili mmoja ambaye ni Wycliffe Markasembo.
It's quite unfortunate. I started very well from where it started. But where we are heading to, Your Honor, it will reach an issue of having threats and everything.
Katika uamuzi wake, hakimu katika mahakama ya Shanzu Yusuf Sikanda amehakikishia washukiwa kupata haki na kuamuru kuhamishwa hadi gereza la Malindi.
I direct that the respondents who are visibly weak and frail be escorted to hospital for examination and treatment.
Mahakama imeagiza watibiwe na ripoti ya matibabu iwasilishwe kotini. Kesi itasikilizwa tena tarehe 21 mwezi huu. Hayo yakijiri, miili 15 zaidi imepatikana katika ufukuaji wa makaburi unaoendelea msituni Shakahola, na hivyo idadi ya walioaga dunia imefika 318. Busara Naman, K24.